Harun Thomas imepotea kwa Charles Sila Ouma. Anza na Marvin Omondi na Bwire. Pembeni Ernest Malonga. Penyeza pass kumtafuta Yves Koutiama, ametoka wa kwanza. Yves Junior Kotima. Karibu sana ligi kuu nchini Kenya. Ametoka Burkina Faso. Away from Burkina Faso. Alitana kaipenyeza pass. Ernest Malonga alimuuliza, "How may I assist you?" Akasema, "Yes, nipo pale pale." Yves Junior Kotima alimtoka Evans Omondi Ouma na kumaliza ndani ya kamba ambazo zilibaki wazi kabisa. Yves Junior Kotima, partnership mpya ya new signing sawa Kenya Police. Yves kwenda kuchonga Jimmy Owili, naye pia amepachika magoli mawili msimu huu. Jimmy, nafasi! Yes, inajaa kambani. MVP wa Mara Sugar msimu uliopita Joseph Okwenda, wanamwita Ea Okwenda. Jimmy Owili ikamkuta kijana Joseph Okwenda ambaye alimaliza kwa mguu wake wa kulia. Imetoka fullback ya kushoto inamaliza na fullback wa kulia. Goli lake la kwanza Joseph Okwenda. Ea Okwenda hakufunga kwa kichwa, lakini ni finishing yake Joseph Okwenda na kurejesha.
Coach, once again, welcome. You promised me I'll see it on the pitch, but it was not enough for you to get 3 points today from your new signings. I'm talking about the goal scorer, Kotuama, also harnessed for the good job.
Yes, the boys was pushing today up to maximum, but our maximum was enough today that we get 1 point. And also you can be able to recognize, because you watch the game, how it was and what we was lacking for.
What do you think something that never worked for you to get 3 points today?
It is also story what we spoke before the match about converting the chances. Even we was create so many chances, still we are have the same challenge to convert our chances. We succeed to convert only one today, but we was having many, and on the end, the draw is draw.
Talking about the chances, you brought David Simiyu a lot of chances in the second half, but he was unable to convert them.
This is how it is. I to tell it is, it was not his day.
Thank you, coach, and all the best.
Thank you very much.
Karibu coach, ni mechi nyingine ugenini, angalau umepata alama moja, lakini bado rekodi yako ya unbeaten ukiwa ugenini imeendelea. Zungumzia mechi ya leo, coach.
Mwanzo kabla tujaanza mechi nilikwambia tumejitayarisha because tulijua uwezo wa Polisi, tulijua wako na uwezo, tukajua upungufu wetu, na ndio maana mwanzo ya mechi nilikuwa, kabla mechi ijaanza nikasema tumejitayarisha because hizo vitu zote tuliweka into consideration na tulikuwa tushajua the demand na weight ambao itakuwa katika mechi ya leo, na kweli imekuwepo. I think tuli concede mapema na ni kwa sababu nadhani ni stage fright. I think walikuwa nervous. Ni kama bado walikuwa hawajajiamini baadhi ya vitu ambazo tulisema tulikuwa tumezungumza na tumejitayarisha kuwa uwezo wa Polisi, na I think kwa muda kidogo tu kabla watu hawaja settle tukakuwa tume concede bao. But on the way tulisettle na tuliporudisha ile bao kukakuwa na utulivu, lakini ilibidi sasa tufanye mabadiliko ya haraka ili tuweze kustahimili yale yote ambayo tulikuwa tumejitayarisha katika mechi ya leo.
Coach, umezungumzia mabadiliko na goli ambalo uliweza kuruhusu kwenye dakika za mwanzo kabisa. Nation ameingia na kukawa na utulivu kabisa kwenye safu ya ulinzi.
I think Shikokoti atakuwa bora tu, atakuwa bora because ilikuwa Jumatatu walikuwa na mechi dhidi ya Daraja Gogo, alafu leo Jumanne, Jumatano amekuwa na mechi na Polisi, mechi yake ya kwanza. Sawa, tumefanya naye mazoezi kidogo, lakini mechi yake ya kwanza baada ya kucheza Jumatatu.
Mimi naweza kusema watu watarajie yeye kuendelea kuwa bora because ako na uwezo mkubwa na ameonesha akitulia, anaonesha anaweza fanya zaidi kuliko vile amefanya, na mimi natarajia hivyo because najua anaweza fanya bora kuliko vile amefanya. Kwa hivyo ni addition mzuri kwetu kwa hii kipindi cha pili.
Ujoke na Nelson Shikokoti, lakini pia Drono Penda ni jeraha au ni kitu gani ambacho au ni kimbinu zaidi ulikizingatia kuweza kumuondoa?
Wakati tulicheza na IP Bomet alikuwa amepata knock na tulikuwa tunajua, but alikuwa anasema anasikia vizuri. Then tukaanza kuona ni kama anatatizika, na tuliweza kutupa ujumbe kule ndani haraka haraka, na akasema anasikia uchungu kwa mbali. So tuko na kati ya uwezo wa polisi yenye tulikuwa tumesema kama hiyo speed yao, they are technically gifted, tukaona ni kama inamtatiza, so tukaona wacha tumtoe ili tustahimili mambo yote ambayo tulikuwa tumejitayarisha kuhusu polisi na I think Nasur amefanya vizuri sana.
Asante coach na kila laheri kwenye mechi zinazokuja, coach.